Salaam. Kutokana na tangazo lililotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi kupitia vyombo vya habari kuhusu watumishi wa umma kufanya kazi nyumbani siku ya kesho, na shauri kila mmoja wajulishe watumishi walio chini yake kuzingatia tangazo hili na kuchukua tahadhari wakati wote. Niwatakie kila la heri. Hii ni Oktoba 30, 2025 ilifika huku MwanaKwetu akiwa amepokea ujumbe huo. Tangazo hili lilitoa ishara kuwa hali ni tete, huku MwanaKwetu akiwasiliana na ndugu zake kadhaa maeneo mbalimbali ya Tanzania.
Lakini muda huu unavyokueleza, yani kuna vurugu za hapa na pale, yani kuna ile changamsha damu ile we speaking. Watu wanafanya vivurugu vya hapa na hapa hapa na hapa, vina vurugu, wamesababisha usafiri uwe hamna. Yani hizi service zote hizi za kijamii hizi, yani wamezi cut off, kwa wame cut service. Kwa kweli yani polisi sasa hivi yani imekuwa yani mimi inaniuma sana yani.
Yani
Wao wameingia kwenye nia nzuri tu, kazi njema, lakini angalia wanakutana na mambo ya ajabu. Bad enough hawatengenezi source ya kuanza hiyo movement. Na wewe tunaanza kutoka, tunatembea kama mita 200 300, wanajiunga wengine, tunatembea wengine wanajiunga tena kama mita 400 500, wanajiunga wengine, finally wanakuwa wengi. Kwa hiyo hata polisi namna ya kuiavoid hiyo inakuwa ngumu. Yaani wangekuwepo labda wanasema hivi, tunaanzia sehemu fulani mpaka ile eneo lile, mnaliwekea mazingira kusiwe na source ya kuanza. Lakini wanajiunga tu, wanajiunga tu kidogo kidogo, wanajiunga tu kidogo kidogo, mwisho unashangaa washafika hata zaidi ya 200 wanafanya vurugu. Sasa yani, alafu kibaya hawana kiongozi, yani tumjue ni nani, make hawana leader. Make mimi nilikuwa nategemea kama kipindi kile ilivyokuwa naandamana Lipumba, najua kabisa Lipumba ndio yuko nyuma ya hii zoezi. Sasa nowadays mimi sijui, sijamuona mtu aliyo yani ambaye yani ana organize, labda tunategemea kwamba hivi mwisho wa siku yeye ndo ataitwa mezani, bwana, mbona una organize maandamano? Hamna taharuki. Pana watu wananyamaza basi. Yaani polisi wakija watu wanalia. Kuna leader mngeweza kumuita sasa. Sasa hivi haieleweki nani anawanyamazisha watu.
MwanaKwetu akaongea na mdau mwingine, na yeye mdau huyu akasema haya.
Watu wamezuiliwa, nimeshangaa hapa watu hawajapiga kura. Watu wanakuambia, waandishi wa habari wanasema walijitokeza watu wengi sana kupiga kura. Sasa kwa nini wanawekeza sana kuzuia media zisiseme kitu chochote? Naona TBC hapa wanaonyesha nyuki, ufugaji wa nyuki, utamaduni wetu, nyimbo sui za utamaduni wetu. Sasa mbona unashindwa kuelewa? Mnashindwa kuweka, kwa nini wasiige hata vituo vya Kenya tu hapo, TV za Kenya? Wanaweka watu analyst wanasaidia kujua the way forward. Tanzania kwa kweli media hamna jamani. Kwa sababu inatakiwa ndio wanatafuta watu jamani, sasa tunaendaje hapa? Hawajue watu ni the way forward, unaelewa?
Men see their dreams and aspiration crumble in front of their face, and all of their wicked intention to destroy the human race. I've gone to north, and now I know, and that's how I know. A reggae music, come to chant down Babylon, the music, come to chant down Babylon, this music, come to chant down Babylon, this music, come to chant down Babylon. Come we go chant down Babylon one more time. Come we go chant down Babylon one more time. For them soft, yes them soft, them soft, they say them soft. So come we Music, you're the key. Talk to, please talk to me. Bring a voice up the Rasta man, communicating to, catering to everyone.
MwAnA kwetu anaongea na nduguze juu ya hali ilivyo maeneo mbalimbali ya Tanzania. Katika makala haya awali nimegusia suala la maandamano yenyewe namna yalivyo na utata wake, na pia nimezungumzia juu ya lawama ambazo vyombo vya habari vya Tanzania inavibeba. Jambo la mwisho ambalo nadhani lina umuhimu mkubwa kama yalivyo haya mambo mawili juu ni hali ilivyo katika hospitali zetu wakati hali hii inavyoendelea, na kikubwa watumishi wa afya namna wanavyofanya kazi. Mdau mmoja wa afya alisema maneno haya. Hapa kwetu alifika mkurugenzi wetu Dr. Delila Kimambo, ameagiza mambo kadhaa ikiwamo tuletewe chakula, na kweli hilo linafanyika. Dr. Kimambo ametutia moyo sana, akasema tusirudi nyuma, tuchape kazi, hali bado ni tete.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru.
Hivi ninavyokuambia nawasikia watu wanasema wao wanalilia magezi, wanalilia magesi mabomu. Sasa utaacha saa ngapi? Mimi nimeshachoka. Unajua sisi sote tumechoka, maana sisi tunaathirika, si kama nyinyi mnajua. Sasa inaisha saa ngapi? Mimi nimechoka, unajua. Unajua TV hapo ni maneno mengi, lakini Muhimbili sisi tutapata. Mkurugenzi mwenyewe kaja baba kitu chakula, yeye mwenyewe kasema tumekesha naye, tumeshinda naye anaisha saa 10. Sasa yeye mwenyewe amekuja amesikia hali kumbe ni bado sisi haya imebeba watu yaani nimekuwa period ndo nabeba chakula. Lakini niko ndani hapa yaani kuna vitu vimetoka, maduka yote yamefunga, ndani ndo amesema hata huko penye kamati ya dini ngoja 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 kama kwenda gozi zile kuna zile gozi jamani, vipi vile gozi sasa hivi kwa hospitali kuna pamba afu kuna gozi kama ukitoka uchafu unaweka ndio hivi hiyo. Sasa hivi siku nyingine watu wanataka wachukue zile bandage, bandage nyepesi, unachukua gozi unapachika pale katikati, afu unafunga bandage.
Kwa hakika hali sio nzuri, maana watumishi wengi tuliopo kazini tuliingia asubuhi ya Oktoba 29, 2025 na mpaka sasa hatujarudi nyumbani. Shida, wafanyakazi waliopo majumbani hawawezi kutoka makwao kufika kazini.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Ndugu huyo alisema kuwa hospitali yao huwa ina zamu tatu kwa siku. Zamu ile ya saa 1:30 asubuhi hadi saa 8, saa 8 mpaka 12 jioni, na kisha zamu ya saa 12 jioni hadi 1:30 asubuhi. Katika zamu hizo tatu, zamu moja iliondolewa kwa sababu ya idadi ya watumishi kuwa haba. Hizo zamu sasa zipo mbili, yani ile saa 1:30 hadi 12 jioni na 12 jioni kamili hadi saa 1 ya asubuhi. Kila siku inakwenda kwa Mungu ya kuwafanyisha kazi watumishi zamu tatu kwa mbili, wanalipa posho kiasi ili kupoza machungu.
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Kwa uchunguzi wa MwAnA kwetu mpaka jioni ya Oktoba 30, 2025, hakuna dalili za watumishi hao kurudi nyumbani kwao, na inaaminiwa labda wataweza kurudi nyumbani kwao Jumatatu ya juma lijalo. Hali hii inaweza kuwa sampuli ya hospitali zote za umma nchini wakati ili fukuto linaendelea. Jambo la kusikitisha, watumishi wanawake hawakubeba nguo za ziada na vifaa vya kujisitiri, hasa akina mama wakiwa katika siku zao ikiwa masodo. Mtumishi mmoja alinadi haya, maduka nje yamefungwa, hapa tunatumia gauze na bandage zile laini.
Si kuwadhalilisha mama zetu waliopo katika taasisi hizi za afya, bali kuelezea hali ilivyo.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Kwa kifupi, msikilizaji wangu, haya yote ni Oktoba 30 tangu ile 6:01 ya usiku hadi saa 3 ya usiku, ambapo makala haya yalikamilika kutayarishwa na Mwanakwetu.
Spirit of the Lord is upon me. His anointing is
Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Mwanakwetu kwa heshima zote anawapongeza sana wahudumu wa afya wa hospitali zote nchini kwa kazi nzuri wanayofanya katika fukuto hili, huku viongozi wa hospitali zetu na waomba watimize wajibu wao kama alivyoonyesha Dr. Delila Kimambo, mkurugenzi wa Muhimbili. Kwa vyombo vyetu vya habari vya Tanzania lazima kujitafakari kwa kina katika haya tunayolaumiwa. Vyombo hivi viwe binafsi au vya umma. Katika hali kama hii tuna wajibu wa kuitendea haki jamii ya Watanzania, tutake tusitake, maana sisi wenyewe ndio tuliamua kusomea wanahabari, hatukulazimishwa na mtu. Mwanakwetu upo? Kumbuka tu, kweli media Tanzania hamna kabisa. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
marching in the spirit of unity to our community, show his ability. The will of the Lord for his children is to demonstrate perpetuate. Yeah! Be walking in his favor and grace. Oh yeah! Everybody say, heaven, yeah! Heaven on earth. Oh, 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 heaven. Something's moving, something's changing. See his glory, feels like heaven on earth. Something's moving, something's changing. See his glory, feels like heaven on earth. Say, woo, oh, moving.
Forever and ever, never.